Karibu katika utabiri wa nyota leo Alhamisi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Je, nyota zako zipo upande wako leo? Kila nyota ina sifa zake ambazo zinaweza kuelezea tabia ya mtu. Je, haitakuwa vyema kuanza siku yako ukiwa na wazo kuhusu kile kinachoweza kukutokea? Endelea kunisikiliza hadi mwisho kufahamu kama bahati itakuwa upande wako leo. Tukianza na nyota ya punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 20. Siku yako itaangaziwa na nguvu nyingi, hasa ukiwa na shughuli za mazoezi kama kukimbia ambazo zinaweza kuburudisha mwili na akili. Tuangazie upande wa kifedha. Mipango mizuri ya matumizi ya akiba ya kustaafu itakupa uthabiti na amani ya akili. Upande wa kazi, ustadi wako wa mawasiliano utang'aa ukiwa mstari wa mbele kushughulikia changamoto na kuongoza mijadala. Ukiwa nyumbani, kuheshimu mipaka ya kila mmoja kutaimarisha uhusiano wa kifamilia. Safari zako zinaweza kuwa bora zaidi ukitumia vifaa vidogo kama mto wa shingo. Tuangazie kwenye mapenzi. Tabasamu la mwenzi wako litakupa furaha tele na kuunda kumbukumbu za kupendeza. Nambari ya bahati 11, rangi ya bahati ni machungwa. Tuangazie nyota ya ng'ombe. Ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Kujenga nguvu za mwili kutakupa uthabiti wa kimwili na kujiamini. Upande wa kifedha, kunaweza kuwa na changamoto kidogo, hivyo ni vyema kupitia bajeti yako upya. Tuangazie kwenye kazi. Mafanikio kwenye miradi yako yatakuhamasisha kufikia mikakati ya ukuaji zaidi. Tuangazie ukiwa nyumbani leo. Mazingira yenye maelewano yatakuza malezi bora. Safari zako zinaweza kuwa za kuvutia ukichagua malazi ya kipekee. Katika mapenzi, ishara nyororo na maneno ya upole yataimarisha uhusiano wenu wa karibu. Namba ya bahati ni 1, rangi ya bahati ni kahawia. Nyota ya mapacha ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 21. Leo ni muhimu kusikiliza mahitaji ya mwili wako. Siku ya kupumzika inaweza kuzuia uchovu. Katika upande wa kifedha, ukikuta mapato hayatoshelezi, rekebisha mipango yako ya matumizi. Tuangazie katika kazi. Usimamizi wa gharama utaongeza mafanikio madogo lakini ya muhimu. Tuangazie ukiwa nyumbani. Mikutano ya kifamilia inaweza kuwa na hisia mchanganyiko. Kuwa wazi na mwenye huruma. Upande wa mapenzi, mazungumzo kuhusu ndoto zenu za pamoja yataimarisha uhusiano. Nambari ya bahati 4, rangi ya bahati ni bluu bahari. Tuangazie nyota ya kaa. Nyota ya kaa ni ya watu waliozaliwa Juni 22 mpaka Julai 22. Changamoto za kazi zinaweza kudhibitiwa kupitia mapumziko ya mara kwa mara. Malengo ya kifedha yanaweza kufikiwa ukikuza hamasa ya kupanga hatua zinazofuata. Shughuli za kifamilia zinazohusu watoto zitaleta furaha. Safari yako itakuwa rahisi zaidi ukitumia teknolojia kama ukaguzi wa mtandaoni. Katika mapenzi, nyakati za kimapenzi zitakuwa za thamani, furahia kikamilifu. Nambari ya bahati 6, rangi ya bahati ni cream. Nyota ya Simba ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 23. Kuzingatia usimamizi wa msongo wa mawazo kutasaidia kuwa na utulivu. Kwenye uwekezaji, uamuzi wa kitaalamu unaweza kufanikisha malengo yako. Tuangazie katika kazi. Kugawa majukumu kutaboresha ufanisi wa timu. Uhusiano wa kifamilia utadumishwa kupitia msaada wa kihisia. Tuangazie katika mapenzi. Shukrani na ishara ndogo za upendo zitaimarisha uhusiano wenu. Nambari ya bahati 22, rangi ya bahati ni peach. Nyota ya mashuke ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 24 mpaka Septemba 23. Leo unaweza kujifunza mambo kuhusu afya ambayo yatakusaidia kufanya maamuzi bora ya maisha. Hali nzuri za kiuchumi zinaweza kuimarisha hali yako ya kifedha. Hivyo endelea kufuatilia habari za soko. Tuangazie katika kazi. Mawazo yako ya ubunifu yatakusaidia kutatua changamoto kwa njia za kipekee. Ukiwa nyumbani, kuweka mipaka wazi na heshima kunaweza kuboresha uhusiano. Tuangazie katika mapenzi. Mazungumzo ya wazi yanaweza kusaidia kutatua masuala na kukuza uaminifu.
Nambari ya bahati ni 3, rangi ya bahati ni zambarau nyekundu. Nyota ya mizani ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Lishe bora itakuongezea nguvu na uwezo wa kuzingatia mambo. Uwekezaji wako unaweza kuonyesha maendeleo mazuri, hivyo endelea kufuatilia. Tuangazie kazini. Mipango thabiti inaweza kukupa mafanikio makubwa. Ukiwa nyumbani, usiku wa michezo ya familia utaimarisha mahusiano kwa furaha na mshikamano. Tuangazie katika mapenzi. Kunaweza kuwa na mvuto wa kihisia, ruhusu mambo yajitokeze kwa asili. Nambari ya bahati ni 9, rangi ya bahati maroon. Nyota ya nge ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 24 mpaka Novemba 22. Leo unashauriwa kuzingatia lishe yenye virutubisho badala ya vyakula visivyo na thamani kubwa ya lishe. Uwekezaji kwenye mfuko wa vitega uchumi unaweza kuwa na hatari. Hakikisha unachunguza kwa makini. Shughuli za nje za kifamilia zitaleta kumbukumbu nzuri. Tuangazie katika mapenzi. Vitendo vya upendo vyenye maana vitazungumza zaidi kuliko maneno. Nambari ya bahati ni 4, rangi ya bahati ni bluu ya mawingu. Nyota ya mshale ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 23 mpaka Disemba 21. Fuatilia kwa makini tabia zako za ulaji ili kuboresha afya yako. Maamuzi ya kifedha kuhusu uwekezaji yanaweza kuathiri tathmini ya kina. Tuangazie kazini. Utatafuta mbinu za kuboresha udhibiti wa gharama. Majadiliano ya kifamilia yanaweza kufaidika na uvumilivu na huruma. Tuangazie katika mapenzi. Kuonesha udhaifu wako kunaweza kujenga uaminifu na kuimarisha uhusiano. Nambari ya bahati 18, rangi ya bahati ni nyekundu. Tuangazie nyota ya mbuzi. Ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 21. Mazoezi ya yoga yanaweza kurejesha amani na uwiano katika maisha yako leo. Katika masuala ya kifedha, ushauri wa kitaalamu unaweza kusaidia kufanya maamuzi sahihi. Shughuli za kifamilia zinazohusiana na maendeleo ya watoto zitakuletea furaha. Tuangazie katika mapenzi. Tafakari binafsi inaweza kusaidia kuelewa hisia zako na kuimarisha msingi wako wa kihisia. Nambari ya bahati 6, rangi ya bahati ni nyeupe. Tuangazie nyota ya ndoo. Ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 22 mpaka Februari 19. Zingatia usalama wa chakula leo ili kuhakikisha unakuwa mwenye afya bora. Uwekezaji wa mapato ya kudumu unaweza kutoa uthabiti wa kifedha. Tuangazie katika kazi. Changamoto za soko zinaweza kuhitaji marekebisho ya mikakati. Tuangazie katika mapenzi. Sherehe za upendo kupitia vitendo vya maana zitafanya mahusiano ya stawi. Nambari ya bahati ni 8, rangi ya bahati ni zambarau nyekundu. Nyota ya samaki ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 mpaka Machi 20. Kuzingatia mlo wako leo kwa uangalifu kunaweza kusaidia mahitaji yako ya lishe. Upande wa kifedha, kuchambua taarifa za faida na hasara kutakupa ufahamu zaidi wa maeneo yanayohitaji maboresho. Safari za kifamilia zitakuletea furaha na mshikamano. Tuangazie katika mapenzi. Kushiriki nyakati za kihisia kunaweza kuimarisha uhusiano wenu na kuunda kumbukumbu za thamani. Nambari ya bahati ni 7, rangi ya bahati ni machungwa. Huo ndio utabiri wa nyota zenu leo. Basi ni kuombe usikose kusubscribe, kulike na kukomenti. Tukutane wakati mwingine. Mimi sina la ziada. Bye bye.